Dawa inatizama kwa viwango, kiwango cha dozi, lakini utaratibu wa kiwango kile anachopata mtu kwa siku, kutokana na umri wake, kutokana na uzito wake, kutokana na tatizo la muhusika. Kwa nikajua hawa kuchelewa kupona huenda kwa sababu ya kula karanga muda mrefu, huenda kwa sababu ya viwango. Nikajenga sababu nyingi, lakini naziondoaje hizi sababu ili na wao wawe vizuri? Sasa unajua mimi nikizungumza watu wengi wanafuatilia, wakajitokeza watu wengi sana, Msigwa na mimi naitaka na mimi naitaka. Nikajikuta hadi leo nina watu 40, watu 34 tayari wamesha niambia Msigwa tunaitaka na sisi tuitumie, na wakatoa mchango wao wa petroli. Na mimi leo ndo nimeikamilisha asubuhi, na wenzangu wameshaipeleka jijini Dar es Salaam. Naamini kwa uwezo wa Mungu kesho au kesho kutwa ukienda pale kwenye maktaba yetu Magomeni utaipata. Sasa hii tunakwenda kwa mfano tayari tuna namba 100 chini namba 1. Kwa hiyo wewe mtu wa pili, wa tatu, sasa utajuaje namba? Hapana, tunachokifanya kila tutamtumia mzigo wake tutampa namba. Anachokifanya yeye sasa ni kununua kipimo cha Shua, kununua kipimo cha Unigold, kununua kipimo hivi vya mate au hivi vya Bolaini, awe na vipimo vya kampuni 4. Mimi nimedhamiria au nimeshauri baada ya siku 3 mtu apime, lakini ningependa aitumie kwa mwezi. Kosa moja nililoligundua ambalo tunalifanya, mtu akishapata negative anapunguza kiwango. Huenda katika mzunguruko ule amepata negative, bado kuna chembe chembe za virus, kwa zinaweza zikajizalisha tena, ikajirudia, ikawa imezoea ile dawa, kwa ikatengeneza usugu kwa dawa ile, haikubali tena kuondoa ile neno positive. Kwa inatugharimu kuimarisha au kutafuta ufumbuzi mpya. Kwa tukaona ni vyema sasa, hata kama utapata, lakini usisimamishe mashambulizi kwa muda wa siku 30. Alafu baada ya hapo tutakupa miezi 3 kwa kutumia mara moja, ili tujiridhishe na wewe ujiridhishe, ili ukimaliza kipindi hicho tayari wewe kwenye damu yako au kwenye maisha yako inabakia historia kuwa uliwahi kuugua ugonjwa fulani. Lakini vile vile tukawa tunataka kuwa na jibu. Leo wenzetu wakubwa wa dunia wameshapunguza kwa kiwango fulani cha kutosha, na wanajipanga kwa mipango yao ambayo itawagharimu sana, itawagharimu sana. Wana uwezo mkubwa sana wa kipesa na mbinu na maarifa, lakini sio siri itawagharimu. Na kama itawagharimu, jicho lao Afrika litakuwa lina maana nyingine, sio ile maana tuliozoea au sio ule msaada tuliozoea, utakuwa hafifu. Kwa hiyo lazima tuwe na jibu zuri ili tusitetereke kwenye safari ya maisha. Nikaona nami nitumie fursa hii kujikamilisha. Mtu akija kunitafuta tatizo ni HIV, asikose ufumbuzi. Kwa tutakuwa na aina 3 au 4 ya silaha ya kupambana na janga hili ili mtu awe negative vizuri na iwe historia katika safari ya maisha.